Not here yesterday.
Ujumbe wetu ni neema.
Our message is about grace.
Inasema ni kwa neema.
It just says it is about grace.
Sema kwa neema. Yaani kuwa vile tulivyo ni kwa neema.
For us to be the way we are is by grace.
Mama amesafiri, ameenda Nairobi na amehudhuria mkutano na amerudi salama kwa sababu ya neema.
He traveled to Nairobi. He is just involved in the meeting and is back safely. It is because of grace.
Sema neema.
Just say grace.
Sema neema.
Grace.
Yeyote amefika mkutano huu, si kwa sababu ulikuwa na fare, si kwa sababu ulikuwa pengine hauna kazi ya kufanya.
Anyone that in today's meeting, it is not that you had fear. It is not that maybe you do not have some work to do.
Ni neema imekuleta, na neema haiwezi kukuleta bure, imekuleta na malengo.
It is the grace that has brought you here. And the grace cannot bring you here. It has brought you here with a purpose.
Kuna kazi Mungu anataka kufanya ndani yako.
There is the work the Lord wants to do in your life.
Kuna vitu Mungu anataka kupatie.
There are things the Lord wants to give you.
Sema amina.
Shout amen.
Neema, tunaongea neema.
We are speaking about grace.
Mahali popote kuna neema ya Mungu, kila jambo linawezekana, maana neema haijawahi shindwa.
And where there is the grace of God, everything is possible. Because grace has never had defeat.
Sema amina.
Shout amen.
Tumemuona mtu jana amesema amekuwa na kidonda sehemu zake za nyeti, mwaka umeisha, lakini jana alipofika hapa walitoka Dembwa.
We have saw somebody yesterday. He's had a wound in his private part. A year's ended. But when she came here yesterday, they came from Dembwa in yesterday's service.
Kwa ibada ya jana, huyo mama alipona jana.
That woman was healed yesterday.
Nini kilimponya huyu mama?
What healed that woman?
Ni neema iliyomponya, na neema itakuponya leo katika jina la Bwana.
It is the grace that healed her. And the grace is going to heal you today in the name of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Hatujakuletea dini mpya, hapana, tumeleta neema.
We have not brought you a new religion. No. We have brought the grace.
Hebu sikiza hii neema.
Just listen to this. Grace.
Sema neema.
Grace.
Neema hufungua neema.
Grace opens other graces.
Neema inafunguaga neema zingine.
Graces open other graces.
Neema inafungua neema zingine.
Graces open other graces.
Neema hukaribisha neema zingine.
Graces welcome other graces.
Kwa hivyo yeyote ambaye unahisi ya kwamba unasikia kuchoka, unasikia kukata tamaa, Mungu aliyekufikisha hapo umefika atakupeleka pale unaenda katika jina la Bwana.
So anyone that you feel you are tired, you feel like losing hope, the Lord that brought you where you come is going to take you where you are heading to in the name of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Ili neema ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako,
For the grace of God to work in your life is because
kwa sababu lazima kuwe na sababu.
it has to have a reason.
Kazi ya panga inaweza ikatumika kufyeka ama kukata, na kazi ya jembe laweza tumika
The work of a sword, it can be used to slash or it can be used to cut. And the work of a jembe, it can be used to dig
kuchimba kitu kibaya na pia kupanda kitu kizuri.
a bad thing, or maybe to plant a good thing.
Kwa hivyo neema ili ifanye kazi kwenye maisha yako, lazima kuwa na vitu kadha ndani yako.
So grace, for it to work into your life, it has to have certain things, some things in your life.
Lazima kuwa na vitu kadhaa.
There has to be certain things.
Lazima kuwa na vitu kadhaa.
There has to be certain things.
Ni sawa na kusema hivi,
It is just the same way to say this.
hauwezi upota ufalme wa Mungu
You cannot get the kingdom of God
ukiwa haujaokoka.
if you're not saved.
Unaweza ombea ukapona, hata kama ni mwenye dhambi, Mungu atakuponya tu, atakuponya.
Yes, you can be prayed for and get healed. Even if you are a sinner, the Lord will just heal you freely. He will just heal you.
Tunapoongea kuhusu uzima wa milele, hauwezi ingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ulipona ugonjwa, kwa sababu ulipata shamba, kwa sababu uliolewa, kwa sababu ulioa, kwa sababu ulipata mtoto.
But when we are speaking about eternal life, you cannot get into the kingdom of God because you are healed of a sickness, because you got a shamba, because maybe you're married, because maybe you got married, because you got a child.
Hapana, tunaingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu ya kuokoka, kwa sababu ya msamaha wa dhambi.
No. We get to the kingdom of God because of getting saved, because of the forgiveness of sin.
Kwa hivyo kuna tofauti ya ufalme wa Mungu, kuna tofauti ya uzima wa milele na kupona magonjwa, kuna tofauti ya baraka za mashamba na vitu vingine
So there is a difference between the kingdom of God and there is the difference between the eternal life and to be healed of sickness. There is a difference of blessing, the blessings of shamba and other things, and the kingdom of God.
na ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo neema ya Mungu pia ilifanye kazi kwenye maisha yako.
So the grace of God, it worked for it to work in your life.
Kuna vitu lazima viwe ndani yako, vile vitaiattract neema, kwa sababu neema ndiyo inayotumika kutuokoa.
There are things that have to be in your life that are going to attract the grace, because grace is the one that is used to save us.
Tumeokolewa na neema.
We have been saved by grace.
Neema ndiyo imetuokoa, lakini pamoja ya kwamba imetuokoa, tunahitaji kae ndani yetu.
Grace is the one that has saved us. But with it that it has saved us, we just need it to be in us.
Unahitaji kutembea nayo, unahitaji kuishi nayo, unahitaji kuitumia.
You need to walk with the grace. You need to live with the grace. You need to use the grace.
Kwa hivyo ili uitumie, lazima kuna vitu kadhaa viwe ndani ya maisha yako, na hiyo neema itaingia ndani na itakaa ndani yako.
So for you to use it, there are certain things that has to be in your life. And the grace will get into you and it will live in you.
Sema amina.
Shout amen.
Number one, kile kitafanya neema ifanye kazi kwenye maisha yako,
The first thing that is going to make the grace of God to work in your life, you have to honor grace.
lazima uiheshimu. Lazima uheshimu.
You have to honor it.
Lazima uheshimu neema ya Mungu.
You have to honor the grace of God.
Maana neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia.
Because the grace that you don't honor, it can never help you.
Neema usiyoiheshimu haiwezi kukufaa.
The grace that you do not honor, it cannot be of importance to you.
Lazima uiheshimu kwanza.
You have to honor it first.
Maana hata wanadamu wa kawaida wanapenda kuheshimiwa.
Because even as you know, the normal human beings love to be honored.
Hata mwanadamu, hata mwenda wazimu, ukikutana na yeye usipomchokoza hana shida na wewe.
And even a mad person, when you meet them at the roadside, they don't have any problem with you.
Kitendo cha kutomchokoza mwenda wazimu ni kumaanisha unamuheshimu, hata kama ni mwenda wazimu, hauna bugudha na yeye.
The act of not disturbing them, it means that you're honoring them, even if they are mad. You don't have any problem with them.
Kwa hivyo neema ya Mungu ili ifanye kazi kwenye maisha yako, lazima uiheshimu.
So the grace of God, for it to work in your life, you have to honor it.
Neema usiyoiheshimu haiwezi kukusaidia.
The grace that you do not honor, it cannot help you.
Unaweza ishi chini ya neema ya mtumishi fulani, ya kiongozi fulani, aidha kiongozi wa serikali, kiongozi wa shirika, kiongozi wa kampuni, kiongozi wa familia, kiongozi wa kanisa.
You can live under the grace of a certain servant of God, of a certain leader. Maybe the leader of a government. It could be a leader of an organization, a leader from a company, a leader of the family, a leader of the church.
Kama utaiheshimu, haiwezi kukusaidia.
If you do not honor the grace, it will never help you.
Wageni watakuja, watapokea vitu vile ungepokea, utabaki mtu wa kawaida.
The visitors will come. They will receive things that you will supposed to receive. You will just remain a normal person.
Lakini neema ifanye kazi, lazima uiheshimu.
But for a grace to work in you, you have to honor it.
Sema amina.
Shout amen.
Ukiheshimu neema itakufaa.
When you honor grace, it is going to be of importance to you.
Na jambo la pili, ukiheshimu itakuheshimisha.
And the second thing, when you honor grace, it is going to honor you.
Neema itakuheshimisha.
Grace is going to honor you.
Maana tabia moja ya heshima,
Because one habit of honor,
unaheshimu uheshimiwe.
you honor people so that you may be honored.
Na naomba nikusaidia kwamba heshima ya maisha yako utaitengeneza wewe, vile unajiweka, vile unaongea, vile unatembea, vile unakula, vile unavaa, vile unapokea watu.
Let me help you that the honor of your life, you are going to make it by yourself. How you put yourself, how you talk, how you walk, how you eat, how you dress, how you receive people.
Maana kile unafanyia wengine ndicho utakachofanyiwa.
Because whatever you're doing unto others, that is what you're going to receive in return.
Ni ngumu sana wakati unajiheshimu, hakuna ambaye atapata uwezo wa kukudharau.
It is very hard when you honoring yourself. There is no one who will get the power to despise you.
Hata kabla hujaongea, kuna watu wataongea kwa niaba yako.
Even when you're not talking, there are people who will speak on your behalf.
Huyu hapana.
No.
Kama ni fulani, ongea habari za mtu mwingine, kwa sababu watu wanakujua.
If it is this person, speak about other people. Why? People know you, that you are a very good person.
Huyu ni mtu muungwana, mama muungwana, kijana muungwana, msichana muungwana, kiongozi muungwana, mchungaji muungwana, mtumishi wa Mungu muungwana, mwinjilisti muungwana.
Because a very good person, a very young lady and a good leader, a good pastor, servant of God that is good, a good evangelist.
Unajiheshimu, lazima heshima itakupata.
You honor yourself. Honor will have to come to you.
Hata wakatae, lazima utaheshimiwa.
Even when they don't want, you'll have to be honored.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wakati Petero alikuwa gereza,
When Peter was in the prison, Peter did not pray for himself.
Petero hakujiombea kulingana na hii Biblia vile ninavyoisoma.
According to the Bible, I think also your Bible says so.
Nafikiri hata yako inasema hivyo. Maana maandiko yanasema kanisa likaomba kwa mzigo.
Because the Bible says the church prayed fervently.
Likaomba kwa mzigo.
It prayed fervently.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wake wa 12.
In the book of Acts, Acts 12,
12:5.
Acts 12 verse 5.
Matendo ya Mitume,
Acts 12.
naomba leo tupate sema: Baba, nifundishe kuheshimu neema.
Lord, teach me on how to honor grace.
Wastahili Yesu.
You are the Jesus.
Matendo ya Mitume 12
The book of Acts 12 verse 5.
an. Tusomee an. Matendo Mitume 12.
The book of Acts 12 verse 5.
Matendo ya Mtume 12 mstari wa 5.
Wacha tuanzie kwenye ubeti wake wa kwanza tu, tuanzie mstari wa kwanza mpaka ule mpaka wa 8. Twende.
Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
The Bible says,
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku za mkate isiyochachwa. Mstari wa 4, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akataka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5, basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakiilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mule chumbani. Akampiga Petero ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Asante, asante, barikiwa dota. Tunaona mtume amekamatwa, amewekwa gerezani.
we are seeing the apostle was taken to jail.
Herode alikuwa ameua tayari wengine, lakini anasubiri Pasaka ya Wayahudi.
Herod had already killed other people, but he was waiting for the Passover.
Baada ya Pasaka kuondoka tu, Petero auawa.
After the Passover was over, Peter was to be killed.
Maana walipotoka Misri, kama kuna kitu Mungu alitaka Waisraeli wafanye ama Wayahudi waheshimu, alitaka waheshimu Pasaka.
Because when they coming out of Egypt, if there's something the Lord wanted the Israelites to do, or the Judah to respect, he wanted them to honor the Passover, because the Passover, it was standing for the deliverance of Egypt.
Maana Pasaka ilikuwa inasimamia ukombozi wa Misri. Wayahudi waliheshimu Pasaka sana.
The Egyptians, they obeyed it.
Kwa hivyo hakuna kitu ambacho Herode angefanya kinyume na Pasaka.
And there's nothing that Herod will do against the Passover.
Lakini akiwa gerezani, kanisa likaomba.
But when he was in the prison, the church prayed.
Walipoomba kwa bidii, mbingu haikutulia.
And when the church prayed earnestly, the heavens did not keep quiet.
Ikasema hapana, kuna kitu hakiko sawa, kuna mambo si sawa, kuna kelele zinakuja.
He said, no, there is something that is wrong. There are things that are not right. There are sounds that are coming.
Malaika, hebu shuka, nenda kitivo, kuna kelele naisikia.
Angels, go down. Go to Kitivo. There is a sound that I'm hearing.
Kuna mama amezidi, kuna kijana amezidi, anahitaji msaada.
There is a woman that is, there is a youth that is, he needs some help.
Kwa nini mbingu imekosa utulivu?
Why did the heavens not quiet?
Maisha ya Petero, aliheshimu neema, neema ya Mungu ambaye aliona ndani ya Kristo.
The life of Peter, he honored grace. He honored the grace of God. The grace that is so.
Na Yesu alisema, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
And Jesus said, I will be with you to the end of you.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa wakati Petero alipoachwa, neema aliyoachiwa hakuisaliti.
So when Peter was left, the grace that was left, he did not disobey it.
Neema aliyoachiwa na Kristo aliitunza, akajiheshimu, aliheshimu ile neema.
The grace that was left to him, he obeyed and respected. He honored that grace.
Kwa hivyo ilikuwa ni zamu ya neema ya Mungu imheshimishe Petero.
So it was the time for the grace of God that he may honor Peter.
Inamheshimisha kwa njia gani?
Why is it honoring him?
Kumtoa gerezani.
To take him out of the prison.
Sema amina.
Shout amen.
Petero hakuomba.
Peter did not pray.
Kwa hivyo ukiheshimu neema itakuheshimisha.
So when you honor grace, the grace will honor you too.
Neema itashughulika mahali hauwezi kushughulika.
Grace is going to do where you cannot do anything.
Neema itaongea mahali hauwezi kuongea.
Grace is going to speak where you cannot speak.
Neema itafanya pale huwezi kufanya.
Grace is going to do where you cannot do anything.
Naomba jioni ya leo, kama kuna watu kwa ibada, yoyote ambaye unamheshimu Mungu aliye mbinguni, kule kumheshimu Mungu ndiyo njia moja ya kuheshimu neema.
I pray that today evening, if there are people in the service, anyone, you are honoring the Lord of heaven. Just by honoring the Lord, that is the one way of honoring grace.
Naomba Bwana afanye jambo.
I pray the Lord will do something.
Naomba Bwana afanye jambo.
I pray the Lord to do something.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Tunamuona Petero anatoka gerezani kwa sababu neema inamheshimisha.
We are seeing Peter. He's coming out of prison because the grace is honoring him.
Huyu sio kukaa gerezani.
It is not of him to stay in the prison.
Wagonjwa wanamngojea, kurusedi Inamungoja, revival inamungoja, semina zinamungoja.
The sick people are waiting for him. Crusades are waiting for him. Revival is waiting for him. The seminars are waiting for him.
Kuna watu wanahitaji kutiwa moyo, kuna watu wanahitaji kuinuliwa.
There are people that needed to be given hope. There are people need to be uplifted.
Ninaona kuna mtu kwenye revival hii, hilo gereza ambalo adui amekuweka, ameweka maono yako, ameweka huduma, nimetumwa kama malaika wa Bwana, lazima utatolewa, lazima utatolewa, lazima utatolewa.
I see that there is someone in today's revival, that prison that the enemy has kept you, has kept your vision, he has kept your ministry. I've been sent as the angel of God. You have to be taken out. You're going to be taken out. You're going to be taken out.
Sema power.
Power.
Natangaza leo, adui anakuachilia, adui anakuachilia kwa damu ya mwana kondoo.
I declare today, the enemy is letting go of you. The enemy is letting go of you. In the mighty blood of the Lamb, every prison of the words of people, every prison of curse, every prison.
Kila gereza la maneno ya watu, kila gereza la laana, kila gereza. Nilitarajia kuona viti viko empty, havina watu, kwa sababu vitu vile Roho Mtakatifu anaongea ni vizito.
Expected the chairs to be empty because the things that the Holy Spirit is speaking is great.
Nilifikiria nitaona mtu amechukua namna hii, vile Mama Violet alisema maneno mazito hapa.
I wish I'd seen people the way Mama Violet spoke about the things.
Natangaza kama nabii, gereza lako la madeni, gereza la kukosa kazi, na kutoa leo, na kutoa leo.
I declare as a prophet, your prison of death, the prison to lack employment, I am taking you out today. I am taking you out today.
Kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa, kuna watu wanatolewa.
There are people that are coming into the place. There are people that are coming out. There are people that are coming out.
Ninakutoa leo kila gereza la biashara la kutokuolewa.
It is coming out. Every prison of your business, of not getting married.
Sema power.
Power.
Ubarikiwe sana my daughter kwa sadaka yako.
May you be blessed so much, daughter, for your offering.
Sema amina.
Shout amen.
Keti. Kwa hivyo sheria ya neema, sheria ya neema ya Mungu, ukiheshimu itakuheshimisha.
The law of grace, the law of the grace of God, when you honor it, it is going to honor you.
Sikia, malaika akatumwa akaenda, hakupitia mlango Petero alipitia.
Listen, the angel was sent. He went. He did not pass the door that Peter passed through.
Malaika alipitia mlango wa mbinguni.
The angel passed through the gate of heaven.
Kuna shida yenye uko ndani, hakuna mtu anaweza kuingilia kati, lakini kuna habari njema.
There is a problem that you have. There is no one that can get through it. But there is a new message.
Kuna mlango unatengenezwa, kuna mlango unatengenezwa, kuna mlango unatengenezwa ambao malaika wa Bwana atapitia ndani, atapitia ndani.
There is a door that the Lord is making. There is a door the Lord is making. There is a door the Lord is making. The door that the angel of the Lord is going to pass through it. He is going to pass through it.
Hawakuona malaika akiwa anaingia, wala milango yao hawakuikuta ikiwa tofauti.
They did not see the angels when he was coming in. They didn't have their own doors. They did not find it being a different door.
Lakini tofauti ni kwamba Petero akatoka, Petero akatoka.
But the difference is that and Peter came out of the prison. Peter came out of the prison.
Leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka, leo utatoka.
You will not come out. Today you're coming out. Today you're coming out. You're coming out. You're coming out.
Sema power.
Power.
Ambia mtu heshimu neema ya Mungu.
Tell somebody, just honor the grace of God.
Neema ya Mungu
The grace of God,
haikai hewani.
it does not live on the air.
Mungu huiweka ndani ya watu.
The Lord puts it in people.
Kwa hivyo unapoheshimu watu ni njia moja ya kuheshimu neema ya Mungu.
So when you honor people, it is the way of honoring the grace of God.
Ndio maana kila siku wanasema
That's why every day I normally say, live with people well, because you don't know who will be sent because of your life.
ishi na watu vizuri, maana haujui ni nani atatumwa kwa ajili yako. Kama Petero hangeheshimu neema,
If Peter did not honor the grace of God, if he will not honor the fellows, he will not love them.
hangeheshimu wale washirika, hangewapenda, sidhani kama angeombewa.
I don't think he will be prayed for.
Kama huyu baba
If this father,
kama huyu baba ambaye tuko mbele yao, kama singeheshimu neema ya Mungu iko ndani ya maisha yao, leo nisingelikuwa hapa.
as our father, that we are before him, if you do not honor the grace of God that is in their lives, today I will not be here.
Jana nilisema kuna watu mko hapa kanisani ambaye ni washirika wa hili kanisa.
Yesterday I said, there are people who are here in the church that are followers of this church.
Vitu vingine umepokea kwa neema ya hawa wazazi.
Some things you've received, it is because of the grace of these parents.
Kuna watu ungekuwa umejenga au ungekuwa na nyumba, mtoto angesoma, lakini kwa neema ya hawa wazazi uko kile ulicho leo, uko kile uko leo.
There are people who will not have built houses. You will not have house. Your child will not be educated. But then by the grace of these parents, you are how you are today. You are what you are today.
Na leo pia kuna watu watakuwa kile Bwana ametaka, sio kile watu wametaka.
And today, there are people who will be whatever the Lord wants them to be, not what people want.
Kuna watu watajenga vile Mungu ametaka, sio vile watu wametaka.
There are people who build houses the way the Lord wants them, not how people want.
Kuna watu watanunua magari.
There are people who buy cars.
Wacha nihubiri.
Let me preach.
Yoyote aliyekupigia kifua akasema utanijua, nimetumwa nitangaze, wakati umefika.
Anyone that boasted about you and they said you'll know about them, I've been sent to declare every time has come.
Haijua neema ya Bwana iliyo ndani ya maisha yako, haijua neema ya Bwana tunayemwabudu, tunayemtumikia.
Let the grace of the Lord, the grace that is in you, it knows the grace of God that we worship, that we serve.
Natangaza leo, huyu
I declare today,
Power!
Power!
Mwambie nipige picha mapema,
Tell somebody, just take a look at me.
maana kunanyeshwa.
Because the rain is pouring.
Sema kunanyeshwa, mvua inanyesha.
Rain is pouring. The rain is about to pour.
Mwambie nipige picha mapema.
Take a picture of me.
Kama hauna kamera, azima kwa jirani.
If you don't have a camera, I'll just borrow it to your neighbor.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna kitu mama amesema
There is something our mama has just said when she was speaking here.
alipokuwa anazungumza. Mama akasema hivi, kanisa lile tulikuwa la kwanza lilikuwa limechoka, lilikuwa limechoka sana.
Our mom said this. The church that we had before, it was not a good church. It was not a good church.
Lakini kwa neema ya Mungu na kwa neema ya watumishi wa Bwana, ndione ukiheshimu neema itakuheshimisha.
But by the grace of God and by the grace of the servants of God, let me see you honoring the grace. It is going to honor you.
Ndio mara yangu ya kwanza nilialikwa hapa kanisani nikiwa ningali Mwatate, sijaenda Nairobi.
It is my first time I was invited in the church. When I was still in Mwatate, I had not gone to Nairobi.
Hawa wazazi walinikaribisha, nikaja kuhudumu Jumapili.
Our parents welcomed me here, and I came here to minister on Sunday.
Nakumbuka nikiwa kwa madhabahu, wakati mvua ya neema imeanza kunyesha.
I remember when I was at the altar, when the grace of the rain of grace, when there is rain, there is slippery, there is a lot of mud, and the trees are being plucked out, and it rained, and the grace rained.
Wajua mvua ikinyesha kuna kuwa na utelezi, matope yanatereza na miti inang'olewa. Sasa neema ikanyesha, neema ikanyesha, kuinua mkono hivi nikakutana na truss inaniambia hautaruka, hapo ndio mwisho.
Just raising my hand, I met with a trust, telling me that you not jump. That is the end of you.
Nami nikaiambia truss, kama aishivyo Bwana, ili kanisa tunalibomoa, tunalijenga upya.
And I told the trust, the way the Lord lives, this church, we are rebuilding it. We are building it again.
Tunabomoa hili kanisa, tunalipandisha upya na tunaweka fani.
We are taking it down. We are building it again. And we are putting the funds.
Sema amina.
Amen.
Limebomolewa mali haijabomolewa? Tumeweka fani hatujaweka?
Have you kept the funds or not?
Wacha niruke nione.
Let me jump and see.
Hey, hakuna vizuizi mbele yako.
Hallelujah. There is no blockage before your way.
Natangaza utapita katikati yao.
I declare you pass through them.
Utapita katikati yao.
You're going to pass through them.
Utapita kwa neema ya Bwana.
You will pass by the grace of God.
Utapita kwa neema ya Bwana.
You're going to pass by the power.
Sema power. Na kwa kuheshimu neema ya Mungu,
And by honoring the grace of God.
Roho Mtakatifu akaniambia hivi,
And the Holy Spirit told me this.
fanya kitendo cha kinabii.
Do a prophetic thing.
Toa pesa.
Just give out some money.
Toa pesa ya kuonyesha kwamba hii kanisa unabii utatimia.
Give out some money to show that the prophecy is going to be fulfilled.
Wazazi wangu hao wakiwa shahidi, mama kama anaweza kumbuka na daddy, nikatoa kiwango kile Mungu alitaka nitoe.
My parents are the witness. If our mom and dad can remember this, I gave the amount that the Lord wanted me to give.
Na nikasema hivi, kama aishivyo Mungu wa mbinguni, sitarudi kwa hii madhabahu kama haijabomolewa.
And I say this, the way the Lord lives, I will not come back to this altar if it has not been made again.
Na sijawahi rudi hapa tena kuhubiri.
And I have never come back here to preach.
Ndio leo nimerudi.
This is when I am back here again.
Mungu aliye mbinguni, neema ikatafuta watu wale wako na simiti, wale wana mchanga, wale wako na gypsum, pesa ya gypsum, wale wako na tiles.
The Lord who is in heaven, and the grace looked for people, the people that have seven, the people that have the sand, the people with the gypsum, the people of money of gypsum, the people with the tiles, and the grace looked at them, the people with the paint, the grace looked for them, the people with the light, and it brought them here.
Neema ikatafuta wale wako na rangi. Neema ikatafuta wale wako na taa na ikawaleta. Hata leo neema itatafuta, neema itatafuta, neema ikutafutie.
And even today, grace is going to look for people. Grace is going to look for people. May the grace look for you.
Natangaza leo ya kwamba neema ya Bwana ikutafutie watu wa sawa, watu ambao hawatakuvunja moyo, watu ambao watalia na wewe, watu ambao wataugua na wewe.
I declare today that the grace of God is going to look for the right people for you. The people that they will not make you lose hope. The people that will cry with you. People that are going to suffer with you.
Natangaza neema ya Bwana iwe ni kwa ofisi ya serikali, ofisi za county, serikali ya kitaifa.
I declare the grace of God be it in your office, in the government, the office of county, the county government.
Natangaza kampuni ya Saiso, kampuni ya Safaricom, makampuni yote, Jirani Smart, popote unajua kuna kampuni, neema ya Bwana ikuletee watu, ikuletee watu, ikuletee watu.
I declare the company side, the Safaricom company, and all the companies, the name, wherever you go, there is a company. The grace of God that you may bring people, that will bring people, that is going to bring people.
Natangaza leo watu ambao wana pesa ya biashara, watu ambao wana pesa ya kujenga, watu ambao wana pesa ya harusi yako, watu ambao wana pesa ya gari yako, watu ambao wako na karo ya mtoto wako, wapokee leo, wapokee leo, wapokee leo, wapokee leo, wapokee leo, pokea.
I declare today, the people that have money of your business, people that have money to build, people that have money of your wedding, people that have money of your car, people that they have the school of your child. Receive today, receive today, receive today, receive today, receive today, receive.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mwanangu, sijui nikuketishe, maana nasikia kuchemka na nikichemuka na kufunikia juu kwa juu. Sema amina.
Amen.
Sema neema.
Grace.
Sema neema.
Grace.
Naomba uelewe.
I want you to understand
Mama Reverend Violet yako hapa na daddy.
that our mom is here with our dad.
Nikaongea.
I spoke and I did not know
Sasa sikujua kumbe 2025
that in 2025,
tarehe ya leo, tarehe 20 na ngapi?
a date like today, 29th, that will come to enjoy because of the doing of the Lord.
Tarehe 29 tutakuja kufurahia kwa sababu ya matendo ya neema. Natangaza, wakati unalia mbele kuna kicheko.
I declare, when you are crying, and before you there is laughter.
Wakati unahuzunika mbele kuna tabasamu.
When you are in mourning, before you there is smile.
Unahitaji neema, unahitaji neema.
You just need grace. You just need grace.
Natangaza neema, neema ya Bwana ing'oe kila madhabahu, kila uchawi, kila uganga, kila ukuta, kila urogi.
I declare grace, the grace of God to take out every altar, every witchcraft, every sorcery, every wall, every witchcraft.
Neema itang'oa, neema itang'oa, neema itang'oa, neema itang'oa, neema itang'oa.
The grace is going to take it. The grace is going to take it. The grace is going to take away. The grace is going to take it. The grace is going to take it away.
Sema power.
Shout power.
Yaani leo upende usipende,
Today, whether you like it or not,
mahali wako hata kama wataziba masikio na wataziba masikio na vidole.
where they are, even if they will with their ears,
Yule mwenye alikuwa haheshimu kanisa hili leo analiheshimu.
the one who did not honor this church, today they are going to honor them.
Huo ndio ukweli mtupu.
That is a great truth.
Kuna watu walikuwa hawaliheshimu, lakini sasa wanaliheshimu cha lazima.
There are people who are not honoring the church, but right now they are honoring by force.
Neema ya Mungu ikiongea, heshima ni ya lazima.
When the grace of God speaks, honor is guaranteed.
Sema amina.
Shout amen.
Reverend, karibu sana Reverend Ibrahim. Karibu sana pastor.
Reverend Ibrahim, welcome so much.
Karibu baba. Hebu tuketi.
Let us please be seated.
Hebu tuketi. Oh. Hebu tingisha mtu mwambie neema.
Touch somebody and tell them grace.
Toka gerezani leo.
Come out of the grave today.
Toka kwa gereza.
Come out of the grave today.
Toka kwa gereza.
Come out of the prison today.
Mwambie toka.
Come out of the prison.
Toka gerezani.
Come out of the prison.
Hujamgusa vizuri. Mwambie toka gerezani.
Come out of the prison.
Weka mkono kwa kusema kichwa changu kwa damu ya Yesu hauko chini ya magereza.
Declare that my head, by the blood of Jesus, you are not under the prison.
Hatima yangu wewe ni mkuu.
My destiny, you are great.
Hatima yangu usikubali kuinama.
My destiny, do not allow to bend.
Moyo wangu usikubali kuinama kama nyasi.
My heart, do not allow yourself to bend. Just as the grass, I rise up my soul.
Inuka moyo wangu, ushindi ni wako.
The victory is yours.
Ushindi ni wako.
Victory is yours.
Moyo wangu inuka, moyo wangu tawala, moyo wangu miliki hatima yangu, tawala, tawala hatima yangu, tawala.
My heart arise. My heart take over. My heart possess. My heart possess. Just take over. My destiny reign.
Natangaza leo, mimi ni kichwa wala sio mkia.
I declare today, I am the head and not the tail.
Uzao wangu, uzao wangu ni kichwa, uzao wangu ni kichwa wala sio mkia.
My fruits of the womb, the fruits of my womb, it is the head. The fruits of my womb, it is the head and not the tail.
Sema amina kubwa.
Shout a big amen.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wako wa 30.
First Samuel chapter 2, verse 30.
Oh, oh, oh. Wastahili wa mtakatifu, wastahili Adonai.
You are the Adonai.
Usiache Bwana mwaka huu,
Upite bila kutenda muujiza,
tenda Bwana,
tenda muujiza.
usiache, usiache Bwana mwaka huu
Usiache Bwana mwaka upite bila kutenda muujiza.
ndamu. Tusome.
Samueli wa kwanza mlango wa 30.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba baba yako. Screen iko na doti pale, wakienda mbele zangu milele. Lakini okay, iko na doti pale ambayo ina okay, nitakwenda nyumba ya baba yako Itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Please, unaenda haraka media. Watahesabiwa kuwa si kitu. Twende sasa dota.
Samueli wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 30 nasema, kwa sababu hiyo
Ende ya pili hiyo, mstari unaofuata.
31, angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Israeli, wala nyumbani mwako hata kuwako mzee milele.
Asante, achia hapo. Mungu alikuwa ameahidi kwenye uzao wa Eli maneno mazito,
The Lord had promised in the generation of Eli, the good things, the great things.
vitu vikubwa, lakini watoto wa Eli wakakosa kuheshimu neema ya Mungu.
But the children of Eli, they did not honor the grace of God.
Baba yao akiwa kuhani, wakawa na tabia kuiba sadaka.
When the father was the priest, they had the habit of stealing the offering.
Walikuwa na makosa mawili, walikuwa naiba sadaka,
They had the doing this. They used to steal the offering.
hawangoji kupewa vile imepangwa taratibu.
They were not waiting for them to be given how it has been planned.
Maana Mungu alikuwa amepanga kanuni na sheria ya kwamba wanapochinja wanyama wale wa sadaka, kuna sehemu za nyama wa Eli anapewa na watoto wake, na yeyote ambaye alifanya kazi kwa nyumba ya kuhani alifanya kazi chini ya mamlaka ya uongozi ule,
Because the Lord had planned in a certain way that when they slaughter the animals, the animals to be offered, there is the part of the animals Eli together with the children are supposed to be given. And anyone that worked in the house of the priest, anyone who worked under that authority, they had the rule to be given that.
alikuwa na ruhusa kukula ndani. Lakini watoto wa Eli hawakungojea oda.
But the children of Eli, they did not wait for the order.
Maandiko yanasema hivi, wakatengeneza vyuma virefu.
The scripture says this. They looked for the good tall long.
Wakati nyama zinachemka, wanaingiza ndani chuma, maana ilikuwa ni sadaka za nyama.
When the meat were being roasted, they were picking the meat because it was the offering.
Wanadunga nyama, wanatoa na wanakula kando.
They were taking the meat, they take out of them and they eat it.
Na Mungu akawa amekasirika.
And the Lord was not happy with them.
Na wale watoto, mzee amepofuka, mzee haoni.
And the children, the man was blind. Eli could not see.
Eli alikuwa amepofuka, macho alikuwa yameenda.
Eli had become blind. The eyes were blind.
Mungu akawa anakasirika.
And the Lord was not happy with them.
Sasa mtu wa Mungu haoni, ni kuambiwa tu wanaambiwa kile watoto wanafanya.
People of the person of God did not see. He was just being told whatever the children were doing.
Walikosa kuheshimu neema ya Mungu iliyo ndani ya baba yao.
They lacked in honoring the grace of God, the grace that was in their father.
Unaona hatari ya kutoheshimu neema iliyo ndani ya baba yako.
You see the danger of not honoring the grace that is in your father.
Wewe ni mwinjilisti leo, ukisimama ukihubiri, unaona pastor hata ameishiwa na mafuta.
You are an evangelist today. When you stand to preach, you just see that the pastor does not have anything.
Unaona basi nezenda.
I can just go.
Heshimu neema.
No, just honor the grace.
Heshimu nini?
Honor the grace.
Neema. Watoto wa Eli hawakuheshimu Eli.
Honor the grace. The children of Eli didn't respect him.
Babao ni kipofu, haoni.
The father was blind. He could not see.
Unaweza kuwa labda unajua kuongea sana kuliko baba yako wa kiroho.
You could be maybe you know how to speak very well, more than your spiritual father.
Wewe pengine una pesa kuliko baba yako wa kiroho, kuliko mama yako wa kiroho.
Maybe you have a lot of money, more than your spiritual father, more than your spiritual mother.
Heshimu yeye.
Just honor them.
Heshimu yeye.
Just honor them.
Inaweza kuwa ni kiongozi upande wa mama, labda una pesa, kiongozi wako wa mama ana pesa kama wewe, heshimu yeye.
It could be maybe the leader in the mother. Maybe you have a lot of money. Your leader does not have money like you. Just honor them.
Inawezekana kiongozi wa kwaya hana pesa kama wewe, heshimu yeye.
It could be maybe the leader of the choir does not have money like you. Just honor them.
Inawezekana yeye ni backup tu, hawezi kusolo.
It could be maybe the backup, they're just a backup. They cannot solo without the backup.
Bila backup soloist hautaimba.
The soloist, you cannot sing.
Heshimu yeye, heshimu backup.
Just honor them. Just honor the backup team.
Backup ndiye anakuchochea, nyimbo zinakuja, unasikia kuruka, hata watu wakinyamaza.
The backup is the one who entices the songs to come. You feel like jumping. When people are quiet, the backup are here.
Backup wakiwa hapa, unaimba mpaka una sweat, unaimba mpaka unatoa viatu.
You can still sing and sweat. You sing and take out your shoes.
Sema haleluya, sema haleluya.
Shout hallelujah. Hallelujah.
Heshimu neema, itakuheshimisha.
Just honor the grace. It is going to honor you.
Sema amina.
Shout amen.
Sasa Mungu akakasirika.
And so the Lord was not happy with them.
Akakasirika.
The Lord got angry.
Dhambi ya pili, walikuwa wanafanya dhambi ya zinaa.
And the second sin they did, they were doing sexual immorality.
Wanafanya mapenzi na washirika, na ni watoto wa kuhani, hata si watu wa nje, wa ndani.
They were doing sexual immorality with the fellow members. And they are the children of a priest. Not people from outside. The people that are in there.
Mungu akakasirika.
And the Lord was not happy with them.
Ndio hii maandiko umesikia.
That's why you've heard the scripture.
Mungu akasema, nilikuwa nimesema watoto wako.
And the Lord just said, I said, your children.
Hiyo ni promise alikuwa amepewa, maana baba yao aliheshimu neema, na kwa sababu ya hiyo neema tabia yake ukiitunza lazima itakuzalia.
That is a promise that was given. Because their father, he honored the grace. And because of that, the habit of grace, when you take care of it, it will give back to it.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo Eli alivyoitunza ile neema, ikaa imebeba mimba ya ahadi, imebeba mimba ya ahadi ya Mungu ya kwamba watoto wake watakuwa watu wakuu.
And so Eli, when he took care of the grace, the grace he took care, it had carried the pregnancy of promise. It had carried the pregnancy of the promise of God, that their children will be very great people.
Lakini Mungu anasema hapana, nitaheshimu wanaoniheshimu.
But the Lord says, no, I will honor those who honor me.
Kwa hivyo hii ni kusema unaweza tembea na mpako mafuta, unaweza kaa na mtu ambaye
So this is to say that yes, you can walk with an anointed person. You can stay with a person that
yani ni kama Musa na Mungu.
it is as if Moses and the Lord.
Maandiko anasema Mungu anamwambia Musa, chukua wazee 70, nataka kufanya kitu, nenda kwa hema kukutania, roho iliyo ndani yako nataka kugawanya kwao, kabla wajafika, kabla waende, kabla wafike.
The scripture says the Lord is telling Moses, take the 70 elders. I want to do something with them. Go to the camp that way you meeting. The spirit that is in you, I want it to divide it to them before them getting there. Before them getting there. Before they get there.
Mungu akamwambia hivi, hawa watu hawataniona, wanaweza niona miguu.
The Lord told him this. These people will not see me. They can see my feet.
Kwa mara ya kwanza kusoma Biblia, Mungu anamwambia Musa, wazee 70 wataona miguu ya Mungu.
For the first time reading the Bible, the Lord is telling Moses, the 70 people will see the feet of Jesus, the feet of Lord.
Hiyo naogopa.
I am afraid they will see the feet.
Wataona nini? Miguu. Mungu akamwambia wakiona hao watakufa.
And the Lord said, when they see it, they will die.
Lakini akasema wewe itabidi waache tena ukuje mlimani, wewe utakuja, nataka kusema na wewe.
But he said to you, you'll have to leave them again. You come at the mountain. You will come at the mountain. I want to speak to you.
Musa akawaacha.
And Moses left them.
Ina maana heshima ya wazee 70 mbele za Mungu na heshima ya Musa ni vitu viwili tofauti.
It means that the horn of the 70 elders before the Lord and the horn of Moses, these were two different things.
Sema amina.
Shout amen.
Unaona sasa nini kimetokea?
You will see right now what has happened.
Wamekosa kiwango fulani cha heshima.
They did not, they missed a certain level of honor.
Sasa Eli naye, watoto wa Eli wanafanya dhambi ya uzinzi na washirika.
And so Eli himself, the children of Eli, they are sinning, doing sexually with the fellow members.
Mungu akakasirika.
And the Lord was angry with them.
Wapendwa, nataka kusema hivi, mbingu iko.
Brethren, I want to say this. The heaven is there.
Nataka kusema mbingu iko.
I want to say the heaven is there.
Usidanganywe na mwanadamu.
Let no one lie to you.
Vile tunakuhubiria, tunakuombea unapata miujiza.
The way we are preaching to you, we are praying for you to get miracles.
Hakika usipoacha dhambi, jehanamu utaingia.
Surely I tell you, if you do not do away, you will get to hell.
Jehanamu utaingia.
You will get to hell if you not do away with sin.
Kama utaacha dhambi, jehanamu inakungojea.
Where jail is waiting for you.
Kanisa la Bwana, heshimu neema ya Bwana.
Church of the Lord, honor the grace of God.
Heshimu neema.
Honor the grace of God.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kile kinaonyesha unaheshimu neema,
Whatever is showing that you're honoring the grace, you will not do certain things because your pastor is not here.
hautafanya mambo fulani kwa sababu pastor hayuko karibu. Ukiona kuna vitu unafanya ya kwamba mchungaji hajafunuliwa,
When you see that there are things you're doing because your pastor has not been revealed.
Eli ni nabii, Eli ni kuhani.
Eli is a prophet. Eli is a priest.
Kile Eli anaona ni kile Mungu anamuonyesha, lakini watoto wa Eli kile wanafanya, Mungu amenyamaza.
Whatever Eli is seeing, it is what the Lord is showing them. But the children of Eli, whatever they are doing, the Lord is silent.
Kwa sababu gani?
Why?
Wamefundishwa, wamerekebishwa, wameonywa.
Because they have been taught to, they have been directed to, they have been warned.
Unanielewa?
Are you getting me?
Wamejua ukweli.
They have known the truth.
Si watoto wachanga.
They are not little children.
Wanaenda vitani na sanduku la agano, wanapigana, wanaliregesha.
They are going to the battles with their covenant. They are fighting and they bring it back.
Wanaenda vitani, wanapigana, wanaregesha.
They go to war. They fight and bring it back.
Lakini sikia, Mungu aliposema nitaheshimu wanaoniheshimu, nini ilitokea?
But listen, when the Lord said, I will honor those who honor me, what happened?
Wakati Mungu amekasirika, walipoenda vitani na sanduku la agano alilotengeneza Musa likawekwa kumbukumbu la maana, fimbo ya Haruni iliyochipuka ndani, mawe 12 waliobeba mto Jordan kwa mkono wa Joshua ilikuwa ndani.
When the Lord got angry, when they went to war with the Ark of the Covenant, the one that Moses made, it was put as a remembrance at the staff of that was in it, the 12 stones, the people that carried it by the hand of Joshua, it It was in it.
Amri 10 zili Mungu aliandika ziko ndani.
The 10 Commandments that the Lord wrote were in the Ark of the Covenant.
Likisimama mahali miujiza inafanyika.
When it stands somewhere, miracles are happening.
Lakini hawakuamini.
But they did not believe.
Walipoenda vitani, wakapigana na Wafilisti, wakanyang'anywa sanduku la agano.
When they went to war, they fought with the Philistines. The Ark of the Covenant was taken away from them.
Si kunyang'anywa tu, wakauawa, wakafa, wakaacha wake zao wakiwa na mimba.
Not just being taken away, they were killed. They died. They left their wives in pregnancy.
Eli alipoambia ripoti, mzee namba 1, sanduku limeenda.
When Eli was told the report, the first thing he did, the covenant had gone.
Namba 2, watoto wamekufa.
And the second thing, your children are dead.
Bible inasema Eli akaanguka na akakufa.
The Bible says Eli fell down and he died too.
Kwa sababu gani?
Why?
Wakati unaishi mtu wa Mungu, usiogope mchungaji, heshimu mchungaji.
When you are living this people of God, do not be afraid of your pastor. Just honor the pastor.
Kama utamwogopa, ukienda mahali pastor hayuko, utafanya vituko.
If you can't be afraid of them, when you go to a place where pastor is not, you will do things that are not right.
Hiyo hujaheshimu neema ya baba yako wa kiroho.
That one you've not honored the grace of your spiritual father.
Vijana, wasichana mko hapa, yawezekana ukitembea ni kama una dance.
I'm telling the ladies that are here, it could be maybe when you walk, it is as if you're dancing.
Hata kama mama yako hajui 40-40, heshimu mama yako.
Even when your mom does not the 44, just honor your parent.
Mzazi ni Mungu wangapi?
A parent is a second parent, the second God.
Ni Mungu wa pili. Heshimu mama, heshimu baba.
Just honor your parent, honor your father.
Na ndio maana wanawaambia kijana, kama hujaoa, msichana kama heshimu baba yake na mama yake, waachana na yeye haraka.
And that's why I normally tell you, a young man, if you're not married, if the girl does not respect the parents, just do away with them.
Kama heshimu mama yake na baba yake, ndivyo atafanya wazazi wako.
If they do not obey their parents, that is what they're going to do to your parents.
Kuna kipindi kitafika atakwambia siogopi baba yangu.
There's a time it will come. They will tell you, I'm not afraid of your father.
Kama nyumbani kwetu baba yangu anifanyagi chochote,
When at home, my father does not do anything to me.
mama yangu anifanyi chochote.
My mom cannot do anything to me.
Kama heshimu baba yake, msichana uko hapa, kama kijana anayekuchumbia haheshimu baba yake, haheshimu mama, wakati anakugonga na kung'oa meno, nani atamshauri?
If they don't obey their father, you are here and you're a lady. If the man that is seeing you does not obey does not respect their mom, when they beating you, who will cancel them?
Ataheshimu wazazi wako?
Will they honor their, if they don't honor their parents?
Kama heshimu wazazi ni ngumu sana. Sasa watoto wa Eli kwa kutoheshimu Mungu, ilionyesha wazi ya kwamba hawaheshimu baba yao.
The children of Eli, by not honoring the Lord, it showed it clearly. They do not honor their father.
Kwa kutoheshimu baba yao, mzee Eli,
By not them honoring their father, the man Eli,
ilionyesha wazi ya kwamba waheshimu Mungu.
it shows clearly that Eli did not put himself as a pastor.
Maana Eli hakujiweka pastor. Eli aliwekwa na Mungu pastor.
He was kept by the Lord to become a pastor.
Sema amina.
Shout amen.
Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Kama mtu haheshimu.
If no one does not honor.
Nikiwa hapa Mwatate, kijana mmoja alikuwa tajiri sana.
When I was here in Mwatate, a young man was very rich.
Alikuwa na matatu, alikuwa anauza manguo,
He had matatus. He was selling good clothes.
akaoa na familia alioa ni Waislamu.
And then he got married. The side was a Muslim.
Alafu kijana alikuwa anakunywa pombe wakati mwingine.
And the man used to take alcohol sometimes.
Siku nyingine mke akakuja kanisani analia.
Sometimes the wife came at church and was crying.
Analia ananiambia, Apostle, mume wangu ameniambia,
Crying and tell me, Apostle, my husband has just told me.
na pia ameambia mama yangu,
And he has told my parents
mama yangu aende amuonyeshe mwanaume aliyenizaa mimi.
that he should go. He should show the man that gave birth to me.
Kijana ameoa mtoto wa mtu, anaambia mama mkwe, njoo nikuonyeshe aliyekuzalisha huyu msichana.
The young man was married to that lady, telling the mother-in-law, come, let me show you the one who gave birth to this man.
Anaambia mke wake, ambia mama yako akuje nimuonyeshe mwanaume aliyekuzaa.
He's telling the wife, tell your mom to come, that he may show the man that gave birth to you.
Right now ninavyozungumza, huyo kijana ni chizi na alifilisika.
Right now as I'm speaking, that young man is very mad and he go bankrupt, does not have cars, does not have money.
Hana magari, hana pesa, wengine mnamjua ni chizi.
Some of you know him. He's mad.
Alafu akaambia mke wake, unajifanya nenda kuombewa.
And then he told his wife, you pretending to go to the preachers.
Ako kaumbo kako hapo Mwatate Pentecostal, kanabwekaga hapo.
The dog that is in Mwatate Pentecostal, the one who begs every time.
Hiyo mbwa inabweka hapo.
The dog that begs every time.
Sio story, anaongea wazi, anabweka.
That it is not a story, it's that the one who begs, barks.
Mimi nilimwambia msamehe kwa sababu kile kiko ndani yake ndio kinaongea.
I told him, forgive him, because whatever is in it is the one that is speaking.
Sasa ninavyozungumza, kijana ni chizi, kijana hana pesa, kijana hana mali.
Right now I'm speaking. The young man is mad. The young man does not have money, does not have property, because of not of respect.
Kwa kutoheshimu nini? Wazazi. Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Ukaniheshimu mimi na uheshimu bwanako, ukaniheshimu mimi uheshimu wazazi wako.
You honor me and you do not honor your husband. You respect me. You do not respect your parents.
No, hiyo ni heshima ya unafiki.
That is not a good respect.
Sema amina.
Shout amen.
Huwezi niambia mimi mchungaji unaweza niheshimu na uheshimu mzazi wako aliyekuzaa, aliyegharamika na wewe.
You cannot tell me, I as a pastor, you can honor me and you do not honor your parent, the one who gave birth to you, the one who paid the price, because that is not a good honor.
Hiyo ni heshima ya unafiki. Heshima ya kwanza, unamheshimu Mungu wa mbinguni, unaheshimu wazazi wako, unaheshimu mume wako, unaheshimu mke wako.
The right honor, you honor the Lord of heaven. You honor your biological parents. You honor your husband. You honor your wife.
Namba 3 inaenda kwa pastor.
And number three, it goes to your pastor.
Utaona pastor unatembea mahali, umeenda, unaweza enda kwa nyumba, mama anakuchemshia maji, unanawa mikono na heshima,
Have you not seen a pastor you walk somewhere? You can go to a house. The woman takes care. You wash your hands well.
kikombe kinatolewa kwa kabati, kiko na miezi 6 hakijatumika, kinatolewa, unawekewa chai.
The cup that you take tea with, it has 6 months without no one using it. They bring it and serve you tea.
Lakini bwana yake Makuzugwa, chai iko pale.
But the husband, Mokzuga tea is there.
Unasikia anaita mtoto, anaita mtoto.
They call their children.
Petero, babako anataka remote.
Peter, your dad wants a remote.
Chukua remote kwa pale upelekee daddy.
Take the remote, take it to your dad.
Na pengine labda ameingia,
Maybe the husband just got into the house.
mama ana chat na jamaa ameingia.
The woman is chatting. And the man just got in the house.
Mwenye alileta hizi mambo ya kuchati jamani, anahitaji deliverance ya hali ya juu sana. Mama ana chat, jamaa ameingia na wameshakula.
The woman is still chatting. The man just got into the house. And they've already eaten food.
Jamaa anangoja chakula mpaka anauliza watoto, hey, mama yenu amepika?
The man is waiting for food.
Sema, hey, daddy ameshapika.
He's asking the children, has your mom cooked food?
Maana mama anafanya nini?
He's already cooked the food. Because the woman is still on their phone.
Lakini kama ni mchungaji, simu itazimwa,
If it is the pastor, the phone will be put off.
leso itashikwa, pastor ameingia, utaingia bedroom ujitengeneze kidogo.
The lesson will be taken. The pastor is in the house. You'll go to the bedroom. You prepare yourself well.
Lakini mume wako akiingia, t-shirt ulitoka nayo shambani,
But when your husband get into the house, the t-shirt you came from the shamba with, you've not taken bath.
kwanza hatujaoga, na pengine unanyonyesha, mtoto amemwaga supu yake, na ukiinama hivi Brookside zinachomboka chwa, na hata una habari na mume wako.
Maybe you are breastfeeding. The child is still breastfeeding. When you don't have even with your husband,
Unaosha vyombo, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, maana t-shirt nimevaa ni kubwa.
you're washing utensils.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kama pastor anaweza ingia, ubadilishe nguo, uvae smart, hata waambie watoto, unakimbia, unaingia bedroom, unaingia na mtoto unamwambia, mwambie mami anakuja.
If the pastor can get into your house and change clothes and dress well and tell the children, you get into the bedroom with your child. Tell the pastor that mom is coming.
Hata kama hautaoga utabadilisha nguo juu kwa juu, utaziwekelea na uchafu wako hivyo hivyo, uende kwa pastor.
Even if you will not take bath, you'll still change. With your dirtiness, you'll dress well. You go to the pastor.
Lakini mume wako akiingia, t-shirt ni kama mfuko wa gunia, hata ushtuki.
But when your husband comes in, the t-shirt that you're putting on, you're not even disturbed with it.
Jana ulipokuwa unalisha mtoto alikumwagia supu ya omena, bado inanuka.
When you're feeding the child, it still has omena on it.
Wamama mko? Hiyo si amen ya mama. Sema amina.
Shout amen.
Nasema heshima itengenezwe.
I declare, let honor be Amen.
Sema haleluya. Vile unaheshimu mtumishi wa Mungu, heshimu mume wako hivyo hivyo.
The way you're honoring the servant of God, honor that way your husband.
Kama pastor anaingia ujitengeneze.
If your pastor gets into the house, just
Jitengeneze. Pastor akiingia anasalimiwa na heshima.
the pastor is greeted with honor.
Karibu hata kwa karibu kuanguka chini.
You're almost falling down.
Pastor anaingia, unarudi Muganda ama unarudi Mtanzania.
You're becoming a Tanzania.
Lakini mume wako akiingia
But when your husband gets into the house, trouble. When he gets into the house, it is as if they're going to the shamba.
ni kama anaenda shambani kwa sindamana kwa lalema. Lakini kama ni pastor, hata unajaribika kumuhagi na wewe ni msichana ama ni mama, unastuka, huyu pastor wangu ni mbaba.
But when it's about your pastor, you even try to hug and you're a mom.
Yaani unakomea hapa hapa. Unakumbuka ni mwanaume si mwanamke.
You remembering is a man and not a lady.
Nihubiri sihubiri?
Do I preach?
Lakini kuja pastor. Lakini kile kinachoa akiingia namna hii, mpaka watoto wajue, usiposalimia mama yao hivyo wanajua kuna kitu kiko wrong.
But when it gets, the children have to know. When you don't greet them, they know there's something wrong.
Lakini sasa watoto wamejua baba yao naishi na mama kama jirani.
But the children have also known. They live as neighbors.
Salimia mama. Wangapi wanasalimiana hagi mke wake? Mungu akiwa shahidi, inua mkono juu.
How many people hug their wives?
Yule ana hagi mke wake, inua mkono.
The people that hug their wife.
Kama uhagi usiinue mkono, utakatikia juu.
If you don't hug your wife,
Kama una hagi mke wako.
if you hug your wife,
Hebu twende pole pole. Tuanze na wanaume. Wanaume oye. Wanaume inua mikono juu.
Wanaume wote inua mikono juu.
All the men kindly hands up.
Wanaume wote inua mikono juu. Kama una hakiki mtu, hapana mpango wa chonjo. Mke wako, kama una hakiki mke wako, teremsha mkono chini.
If you hug your wife, if you hug your wife,
Msinidanganye. Tunaona.
you see
Tunaona mikono.
the hands.
Una haki baba. Uhaki. Unaona? Asa baba yangu umenitia moyo jo.
Siagi mimi. Ah, huwa siagi.
Au haki. Yaani huyu Yesu angekuja leo, huyu baba mbinguni direct.
If Jesus will come today, this father will get into heaven direct.
Mungu apendeki pretender.
The Lord does not love pretenders.
Mungu anatakaga ukweli.
The Lord loves the truth.
Sema amina.
Shout amen.
Yaani baba umepita 100%.
You have passed the exam 100%.
Huyu yani amesema ahadi, maana anajua Mungu anaonaga.
They've just said that not have, because this he knows the Lord sees.
Baba ubarikiwe sana.
Lord, be blessed so much.
Kwa sababu ya hiyo tutanunua nyama kilo 2 leo akakula na mama tukimaliza ibada, maana ametubu na amekiri.
We will buy a 2 kg meat because he has repented.
Tutanunua kilo 2 ya nyama leo akakula na mama, na wakila lazima atahagi mama leo, si ndio daddy? Si leo lazima utamwa.
Ah, leo nitahagi.
Ay, ay, ay. Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza leo haki zinakuja.
I declare today, hugs are coming your way.
Tunaachilia haki.
We are releasing hugs.
Tunaachilia haki.
We are releasing hugs.
Sema napokea.
I receive it.
Sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Hata saa ingine
Even sometimes
alikuwa aite jirani ampake mafuta.
they will to call the neighbor to because they are all that they apply on their hair.
Maana mama kisongo hawasi, kuna tumafuta tunapakwa. Yaani anaweza kuambia, daddy, sunimalizie hapo tutoke bedroom.
They can tell you, kindly do something on my head.
Sika mafuta paka, usipopaka atapakwa na nani?
If you don't do that, who will?
Kwani ni makosa mnaniangaliaje? Mke wako amesongwa.
Your house,
Ama alikuwa anafumua nywele, mwingine ametokelezea, hataki aibu.
maybe they are doing their hair. They do not want shame.
Na uko bedroom anakuambia, daddy sunimalizie.
And you're in the bedroom, they tell you, kindly do something.
Chukua kichanuo, chukua toothpick, malizia.
Take the comb, take the toothpick and do something.
Ongea kwa sauti dot. Unasemaje? Shida iko wapi? Uliza mtu shida iko wapi ukimalizia. Sema amina.
Amen.
Heshima.
It's about honor.
Neema inaheshimiwa.
Grace is being honored.
Natangaza leo salamu zinaingia.
I declare today, the greetings are coming in.
Natangaza leo.
I declare today, there are women who are here.
Kuna wamama wako hapa. Yaani ukiona mwanaume amekuja na zawadi nyumbani
If you see a man coming with a gift at home, it is a dream to you.
ni kama ndoto. Hata lollipop ya kudanganya mtoto hajawahi leta nyumbani.
Even if just a lollipop to lie to the child, they have never brought it to the.
Naona next year na hata December hii kuna zawadi inakuja.
I see next year, and even this December, their gift that is coming.
Huyo mwanaume anatembelewa.
That man, the Lord is visiting them.
Maana leo kuna neema.
Because today there's a grace.
Tunaiachilia neema.
We are releasing grace.
Tunaiachilia neema.
We are releasing grace.
Sema power.
Power.
Jambo la pili.
The second thing,
Sema baba, leo ni zamu yangu.
declare that today is your time, your day.
Ukitaka neema ifanye kazi kwenye maisha yako.
If you want the grace of God to work in your life,
Ukitaka neema ifanye kazi kwenye maisha yako.
if you want the grace of God to work in your life, the second thing,
Jambo la pili, ipende neema.
love grace.
Kupenda neema ni kutambua huduma ya mwingine.
Loving the grace, it is to acknowledge the other gifts of people.
Support wale wameinuliwa mbele yako.
Support the people that are being uplifted.
Waunge mkono.
Just support them.
Mimi nina imani kile tulipanda kwa hii madhabahu ikijengwa, wakati tunaanza kujenga, Mungu aliyejengea hawa wazazi madhabahu anatujengea madhabahu Nairobi.
I believe and I have faith. Whatever we planted in this altar when it was being built, when we are starting to build it, the Lord that built the altar, He is building an altar for us in Nairobi.
Mbegu tuliopanda hapa tukasupport haya maono, ndivyo Mungu ataongea na wengine kwa sababu ya maisha yetu.
The seed that we planted here and we supported this vision. That is how the Lord will speak to other people on behalf of our lives.
Kuna watu Bwana atasema na wao kwa sababu ya haya maono.
There are people the Lord will speak to them because of this vision.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Support Yule mtu namuona na kitu chenye hauna,
Support the people that see you, there are things you don't have.
wacha kupigana na yeye.
Do not fight with them.
Ukipigana na neema itakumaliza, lakini ukiisupport itakusupport.
If you fight the grace, it is going to finish you. But when you support the grace, it is going to support you.
Narudia tena, ukipigana na neema itakumaliza, lakini ukiisupport neema itakusupport.
I repeat again. If you fight grace, it is going to finish you. But when you support grace, grace is going to support you.
Kile hauna mwingine ako nacho, kisapoti.
Whatever you don't have, some people have. Support it.
Wacha kumsema vibaya, wacha kumkalia vikao, wacha kumuongea vibaya.
Do not speak bad of them. Do not sit meetings for them. Do not speak bad things for them.
Mahali ameanzia pasikusumbue.
Where they started, let it not disturb you.
Maana pale mtu anachumia matunda sio mahali anakulia.
Because where a person takes the fruit, it is not a place that they eat the fruit.
Mchunia juani hulia kivulini. Narudia tena, mchunia juani hulia wapi? Kivulini. Sasa wakati ako kwenye matatizo fulani, kuna vitu anachuma.
So every time they're in a certain problem, there are things that they are what they want.
Ako kwenye jua, ako kwenye kiangazi, lakini kuna wakati atakaa, atatafuta kivuli, atakula, atakunywa, atavaa na atafurahia.
They are in the sun. They are in drought. But there is a time they will sit. They will look for a shade. They will eat. They will drink. They will dress. And they will enjoy.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza mchana wa leo, watu wale umesapoti kwa kuwaombea,
I declare this evening to the people that you supported by praying for them.
Mungu amuru watu kwa sababu yako.
The Lord will allow people because of them.
Mungu atume watu kwa ajili yako.
The Lord will send people because of you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah. Mephibosheth
Mephibosheth anavuna kile baba yake alifanya.
is harvesting whatever the dad did.
Maana Jonathan alisapoti Daudi wakati Sauli anamuinda Daudi kumuua.
Because Jonathan supported David. When Saul was looking for David to kill him, Jonathan loved David so much.
Jonathan akampenda Daudi. Chochote Sauli anapanga, Jonathan anatoa siri.
Whatever Saul was planning, Jonathan will give the secret.
Na Jonathan akamwambia Daudi, na tufanye kiapo, tufanye maagano, mimi na wewe.
And that's why Nathan told David, let us do a vow. Let us do a covenant. You and I.
Kwa nini anamwambia fanye maagano?
Why they're doing covenant?
Anaheshimu neema.
They're honoring the grace.
Akasema wewe, Mungu atakapoondoa maadui zako wote na ukae kwenye kiti cha ufalme kama Mungu alivyosema kwa vinywa vya manabii, wewe utakuwa mfalme, hautasahau uzao wangu.
And he said, when the Lord will take away all your enemies and will sit in the seat of kingship, just the way the Lord said, in the mouth of the prophet, you're going to be the king. You will not forget my
Agano hili si la mimi na wewe tu, mpaka watoto wetu.
this is not because of you and I, even to our children.
Kuna watu leo ambao umewasaidia, huenda hawajafanya chochote kwako, lakini nimetumwa nikwambie, wanaweza kuwa baraka kwa watoto wako, wanaweza kuwa baraka kwa wajukuu wako, wanaweza kuwa baraka kwa watoto wa ndugu zako.
There are people today that you have helped. Maybe they've not done anything to you, but I've been sent to tell you, they could be a blessing to your children. Could be a blessing to your grandchildren. They could be a blessing to the children of your siblings.
Sema amina.
Shout amen.
Sapoti mtu unamuona ameinuliwa.
Support the people that you see them uplifted.
Wakati unamsupport, unajijengea mnara wa kuinuliwa, mnara wa heshima, mnara wa kibali.
When you are supporting them, you are building yourself a pillar to be uplifted, a pillar of honor, a pillar of favor.
Sema amina.
Shout amen.
Inaweza kuwa hajui kuomba, inaweza kuwa hana pesa ya kurudisha mkono, lakini kuna siku utaingia kwa matatizo.
It could be maybe they don't know how to pray. It could be they don't have money of take it, thank you. But there is a day you'll get into a problem.
Wewe ulimsaidia na pesa, utapelekwa kwa ndoto.
You help them with money. You'll be taken in a dream.
Anaweza kukuota na akapewa mzigo wa kuomba.
They can dream about you. And you'll be given a burden to pray for you.
Unaweza pelekwa kwa mawazo yake, anasikia tukio ya kukuombea.
You could be taken to their mind. They feel every now and then to pray for you.
Kwa support neema.
So support grace.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukisupport neema, neema itakusupport.
When you support grace, grace is going to support you.
Support aliyeinuliwa, iwe ni kazini, wewe uliandikwa zamani, huyu mtu ameandikwa leo, usimpige vita, heshimu yeye.
Support anyone who is uplifted. Be it in your workplace. You are employed long time and this person just got employed. Do not fight them. Just honor them.
Lakini angalieni kinatendeka leo, watu wanatumia vyeo, wananyima watu mishahara yao, wananyima barua za watu za promotion, wanazikanyagia chini.
But see what is happening today. People are using their to lack people their salaries. They don't give people promotion. They don't give them promotion.
Barua mtoto wa fulani ametumana application hapo, inafichwa, hataki afanye hapo kazi, anasikia anataka kupandishwa cheo, anahakikisha ya kwamba meeting is sky, huyo mtoto asipate kazi.
A letter application has been sent. It is hidden. They don't want them to work there. They want them to be promoted. They make sure that the meeting will not be held for that child not to be employed.
Naomba neema ya Bwana iongee.
I pray the grace of God will
Yoyote aliyekuendea kinyume, naituma neema ya Bwana, naituma ofisini, natangaza ya kwamba kuna watu ambao wataondoka kazini, wao utaingia, brother yako ataingia, dada yako ataingia.
anyone that has gone against you, I'm sending the grace of God. I'm sending to your office. I declare there are people that they will come out of your workplace. You will get there. Your brother will get there. Your sister will get there.
Sema power, Mwambie sema ni mimi.
It is me.
Mwambie sema ni mimi huyo. Sema huyo ni mimi. Sema huyo ni mimi.
Declare that that is you.
Ipende neema.
Just love grace.
Penda huduma za wengine.
Love other people ministries.
Penda huduma ya mtu.
Love other people ministry.
Usikereke na kile anafanya.
Do not be offended of whatever they are doing.
Maana kile ako nacho yule Mungu atakupatia ndiye amempatia.
Because whatever they have, the Lord that gave you that is the one who gave them.
Support mwingine kwenye biashara, popote pale umemkuta kuna tatizo, msaidie.
Just support other people in business, wherever it is. You found them, they have a problem, help them.
Usingoje malipo, tenda wema, nenda na zako, malipo anakuja nyuma yako.
Do not wait for payback, just do good. Payment is coming.
Sema amina.
Shout amen.
Pia ni vile vile wakati mtu anatenda mabaya, anapokosa kuheshimu neema za wengine, kuna kiwango atafika.
The same way when a person does bad things, when they do not honor other people's graces, there's a level they will get.
Kila alitendea wenzake ndicho atakachotendewa.
Whatever they did it to people, that is what they will receive.
Kwa wazazi, wakati mwingine watoto wanavuna vitu vyenye wazazi walifanya.
So parents, sometimes our children are harvesting what we did.
Wakati mwingine watu wanavuna kitu kile babu yake alifanya,
Sometimes people are harvesting what their grandfather did, what their grandmother did.
kile shosho yake alifanya. Uongo ama kweli? Hamjaona hiyo maneno?
Have you not seen?
Hamjayaona?
Have you never seen that thing?
Lakini mimi na kwa sababu tumeokoka, tupende huduma za wengine.
But because you've been saved, let us love other people's ministry.
Penda kipawa cha mwingine.
Love other people's gift.
Penda biashara ya mwingine.
Love other people's businesses.
Penda ndoa ya mwingine.
Love other people's marriage.
Penda watoto wa mwingine.
Love other people's children.
Penda ndoa ya mwingine.
Love other people's marriage.
Sema amina.
Shout amen.
Ingine ya tatu, ukitaka neema ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yako.
The third thing, if you want the grace of God that will work in your life,
Ukitaka neema ya Bwana ifanye kazi kwenye maisha yako,
if you want the grace of God to work in your life,
ikubali.
just accept it.
Ikubali neema ya wengine.
Accept the grace. Accept other people's grace.
Ukikubali utakubaliwa na wewe katika jina la Yesu.
When you accept the grace, you'll also be accepted in the name of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Weka mkono kwa kichwa.
Put your hands on your head.
Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu, nahitaji neema leo.
Declare, my Father, my Father, in the name of the Lord, I need grace today.
Nahitaji neema yako.
I need your grace today.
Baba yangu, baba yangu,
My Father, my Father,
uliyeziumba mbingu na nchi,
the one who created the heavens and the earth,
Mungu ketie mahali pa juu,
Lord who sits high on the throne,
Mungu uliyeziumba mbingu za mbingu,
the Lord who created the heavens that are high, I need the grace.
nahitaji neema. Nimegundua pasipo neema
I've really known that without grace, I am nothing.
mimi si chochote. Lakini Bwana nakuomba katika jina la Bwana majeshi,
But Lord, I ask in the name of the Lord of all hosts, give me the grace.
nipe neema. Nipe neema.
Give me grace.
Nipe neema.
Give me grace.
Tunaposema tupewe neema,
When we are speaking about being given the grace, where does grace come from?
neema inatoka wapi? Neema inapatikana wapi?
Where is grace found?
Neema ni Mungu anapeana.
Grace is the Lord that gives.
Zaburi 84 mstari wa 11.
Psalms 84, verse 11.
Ninapomalizia,
As I wind up,
Zaburi 84
Psalms 84.
mstari wake wa 11.
Biblia inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
Asante. Maandiko yamesema
The scriptures just said
hiyo Zaburi.
in the book of Psalms,
Maandiko yamesema
the scriptures said,
Zaburi 80, rudia pole pole tu dota. Yes. Bwana Mungu ni jua, sema jua.
because the Lord is the sun,
Inasimamia mwangaza. Mungu ni nuru na Mungu ni ngao.
the Lord is our light, and the Lord is our shield.
Amesema atatoa neema
He has said he's going to give grace, the grace and glory.
na utukufu. Na ikasema kitu kizito sana pale chini,
And it has said a very big thing here, that he will not deny the good thing The people that serve him.
ya kwamba hata wanyima kitu chema wale wamchao. Neema inakuja na vitu vizuri.
Grace comes with the good things.
Mungu hata wanyima kitu chema wale wamchao.
The Lord will not deny you the good things.
Neema ni Mungu anapeana, na anaipeana kupitia watu, kupitia watumishi.
The people that serve. Grace is the Lord that gives. And he gives it through people, through the servants of God.
Mungu akamwambia Musa,
And the Lord told Moses, pray for Joshua.
muombe Joshua, weka mkono wako juu yake, heshima iliyokuwa juu yako iende kwake.
Lay your hands on Joshua. The honor that is over you, that it will go to him.
Namba 1, watu wamkubali.
First thing, people would accept him.
Namba 2, watu wamheshimu.
Second thing, people would honor him.
Namba 3, watu wamtambue.
Number three, people would acknowledge him.
Joshua weke mkono juu ya Musa, weke mkono juu ya Joshua, ampe neema.
Joshua lay his hand, but Moses will lay his hand. He will give him the grace.
Mungu ndiye anayepeana.
The Lord is the one who gives grace.
Naomba Bwana akupatie neema.
I declare the Lord will give you the grace.
Natangaza Bwana akupe neema.
I declare may the Lord give you the grace.
Kuna watu ambao wana bidii ya kutafuta sana
There are people that work very hard. Work very hard.
mpaka unashindwa shida ni nini, maana bidii ulionayo na matokeo ni vitu viwili tofauti.
You don't know what the problem is because the hard work you're doing is very different.
Kile unahitaji ni neema ya kufanikisha bidii yako, ya kwamba chochote unagusa kiwe cha baraka, chochote unawaza kiwe cha baraka.
Whatever you need is the grace. The grace to make you ability prosper. That anything you touch, it will become a blessing. That anything you're thinking about may become a blessing.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, neema ya Bwana Mungu aiachilie kwako leo, aiachilie neema.
I declare the servant of God, the grace of God. May the Lord release it to you tonight. May He release it tonight.
Kwenye neema kuna neema ya biashara.
In the grace, there's the grace of business.
Kuna watu wana neema ya biashara.
There are people have the grace of doing business.
Ukitaka kuwa mwanabiashara mkubwa, tambua watu wenye biashara kubwa, waombee, wapende.
If you want to be a great business person, acknowledge the people with big business, pray for them, love them, shout amen, shout amen.
Sema amina, sema amina. Waongee vizuri.
Just speak good about them.
Kuna neema ya masomo.
There's the grace of education.
Kuna familia ambazo ziko na neema magraduate.
There are families that they have the grace of graduates.
Ukijua hizo familia, zipende, waombee, usiwaseme vibaya kwamba wanaringa wanasomesha, maana Mungu aliwasomeshea ndiye atakaye kusomeshea.
When you know those families, love the families, pray for the families. Do not speak ill about them, that they are boasting because they are educated. Because the Lord that educated is the one that will educate you.
Sema amina.
Shout amen.
Waheshimu wale wako navyo.
Honor them. The people that have it.
Kuna neema ya magari.
There's the grace of having cars.
Heshimu mtu ako na gari, wacha kuongea vibaya, ameninyima lifti, tutaona kama atafika.
When a person who has a car, do not speak ill about them. They do not want to give you. They will see if they will get somewhere.
Kuna neema watu, kuna neema kuishi miaka mingi.
There is a grace of living long life.
Kuna ukoo ambao watu wanaishi miaka zaidi ya 100.
Their families, people live at old age.
Hiyo ni neema wako nayo.
That is a grace they have.
Ukijua kuna watu wa ile hiyo, kuna watu kama hao, heshimu wazee wanaokushinda umri, heshimu wazee wenye miaka mingi.
When you know there are people of that kind, there are people of that kind. Honor the old people, the one that have old age. Honor the old men that have of old age.
Ukitaka kuishi miaka mingi, heshimu watu walioishi miaka mingi.
If you want to live long life, honor the people that have lived long.
Penda watu walioishi miaka mingi.
Love people that have lived long.
Unavyowaheshimu, una top up ile neema ya miaka mingi.
The way you're honoring them, you are topping up the grace.
Una top up neema ya miaka mingi.
You are topping up the grace.
Tunaachilia miaka mingi.
We are releasing a long life.
Unatangaza utakufa mapema, utatembea na mkongojo, hawatakuua mapema.
I declare you will not die prematurely. You will walk with a stick. They will not kill you early.
Uishi na utembee na mkongojo.
May you live long.
Sema power.
Power.
Kuna neema kuishi miaka mingi.
There is a grace to live long.
Kuna neema ya uimbaji.
There is a grace of singing.
Kuna neema ya kuhubiri.
There is a grace of preaching.
Kuna neema ya utangazaji.
There is a grace of being a journalist.
Kuna neema ya keyboard.
There is a grace of being a keyboardist.
Kuna neema ya gitaa.
There is a grace of being a guitar.
Kuna neema ya drum set.
There is a grace of a drum set.
Kuna neema ya uongozi wa kiserikali.
There is a grace of leadership of the government.
Kuna familia ambazo ukichunguza utakuta viongozi ni wengi.
There are families. If you sat there are so many leaders.
Yaani hata kama ni mzee wa mtaa ni kiongozi.
Even if there is an elder, there's a leader.
Kuna watu wako na neema ya uongozi, wako na neema ya kuwa watawala.
There are people of the grace of being leaders. The grace of become leaders.
Waheshimu, waombee.
They all just honor them. Pray for them.
Ile neema utaileta kwenye maisha yako, utaileta kwa uzao wako, utaileta kwa wanao.
The grace you bring it to your life. The grace you bring to the family. The grace you bring to your children.
Sema amina.
Shout amen.
Ombea wale wako na kazi kama una.
Pray for the people who have work if you don't have.
Mungu walinde, watetee, wacha kuwasema vibaya kwamba wanaringa.
The Lord will protect them. Fight for them. Do not talk ill about them, that they're boasting.
Mungu akitoka kwao, Mungu anakuja kwako, anakuja kwako, Mungu anakuja kwako.
If the Lord is from them, the Lord is coming to you. He is coming to you. The Lord is coming to you.
Ombea wale wanandoa, wacha kuwasema vibaya.
Pray for people who are married. Don't talk ill about them.
Mungu aliyowapatia ndoa atakupatia ndoa.
The Lord who gets them married will also give you marriage.
Natangaza pokea kwa damu ya mwana-kondoo, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
I declare receive. The mighty blood receive. The name of Jesus receive.
Sema power.
Power.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your 2 feet.
Jioni ya leo
This evening,
ninahisi kuna watu
I I feel that there are people, the Lord of heaven is releasing his grace in their lives.
Mungu wa mbinguni anaachilia neema yake kwenye maisha yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Wastahili Adonai,
You are worthy, Adonai.
utukufu ninakupa,
Glory I give unto you.
heshima na adhama ni vyako,
Honor and adoration is with you.
mamlaka na nguvu
Authority and strength,
Mungu vina wewe.
Lord, is with you.
Ijulikane mkutano huu
Let it be known that in this meeting, Lord, you have prepared it because of the life of somebody, because of the marriage.
Bwana umeuandaa kwa ajili ya maisha ya mtu, kwa ajili ya ndoa ya mtu. Wastahili Roho Mtakatifu.
You are worthy, Holy Spirit.
Neema ya Mungu
The grace of God,
inatajirisha,
it makes people prosper.
inatajirisha.
It makes you prosper.
Yakobo alipotoka nyumbani kwao
When Jacob came out of his father's house, when he was running away from Esau, he came out empty-handed, without anything.
akiwa anamkimbia Esau, alitoka mikono mitupu bila chochote, akiwa ameambia na mama yake, toroka, sitaki kuona nimefiliwa na watoto wawili,
When he was told by the mother to run away, I do not want to see my child die.
afadhali mkae mbali lakini muishi.
It is better you live far but live.
Maandiko yanasema kwamba Yakobo alivuka mto Jorodani.
The scripture says that Jacob crossed River Jordan.
Yakobo alivuka mto, wacha nisite Jorodani, niseme tu mto.
He crossed the river. He crossed the river.
Alivuka mto akiwa na fimbo peke yake kama silaha.
He crossed the river with just a rod as a weapon.
Lakini baadaye Yakobo akiwa anarudi kutoka kwa Labani,
But later, when Jacob was coming out of the house of Laban,
Esau ameambiwa ndugu yako anarudi.
Esau was told that your brother is coming back.
Yakobo akiwa anatoka kwa Labani,
When Jacob was coming out of the house of Laban, when he had prospered, when he had children, when he had so many properties, when he had wives, when Esau went to welcome him,
akiwa ametajirika, akiwa na watoto, akiwa na mali, akiwa na wake, Esau alipoenda kumlaki, Esau akamuuliza, hawa ni wakina nani uko nao?
and Esau asked him, who are these people that you're carrying with?
Yakobo akamwambia, ni watoto wangu na wake zangu niliopewa na Mungu kwa neema yake.
And Jacob told him, these are my children and my wives that the Lord has given me by his grace.
Yaani Yakobo kutajirika kwa Labani haikuwa bidii ya Yakobo, ilikuwa ni neema ya Mungu ndiyo ilifanya Yakobo akiwa kwa Labani, Labani akatajirika, na utajiri wa Labani ukarudi kuwa utajiri wa Yakobo.
Jacob, for him to be prospered, it was not the power of Jacob. It was the grace of the Lord. The grace is the one that made Jacob, when he was in the house of Laban, and Laban prospered. And the prosperity of Laban, it became the prosperity of Jacob.
Ndio hata wakati wanaondoka kutoka kwa Labani, wake wa Yakobo wanasema,
That is when he was going away out of the house of Laban. The wives of Jacob said this, you have taken the property of our father.
umechukua mali ya baba yetu, Mungu amekupa mali ya baba yetu.
The Lord has given you the riches of our father.
Hawakujua Yakobo hakuiba, maana Yakobo alitoka nyumbani Labani akiwa amesafiri, akiwa yuko kwa boma, wakadhania ni wizi amefanya.
They did not know that Jacob did not steal them. Because Jacob came out when Laban had traveled, when Laban was not in the house, they thought that he had stole the property.
Lakini tunaona Yakobo anamwambia Esau, watoto nilionao, mali nilionayo nimepewa na Mungu kwa neema yake mwenyewe.
But we are seeing Jacob telling Esau, the children that I have, the property I have, have been given by the Lord, by his grace.
Naomba neema ya Bwana ikupatie mafanikio, ikupatie vitu vyema.
I pray that the grace of God will give you prosperity, will give you good things.
Neema ikiwa ndani yako, kwa mtaji wa shilingi 1000 unaweza kuwa bilionea.
When the grace is in you, with 1,000 capital, you can become a billionaire.
Kwa mtaji wa shilingi 2000 unaweza kuwa supplier.
A capital of 2,000, you can become a supplier.
Kwa mtaji wa shilingi 200 unaweza saidia familia, unaweza kusomeshea watu watoto.
A capital of 200, you can help a family. You can take big children to school.
Maana mahali kuna neema, chochote ambacho kimeunganishwa na neema lazima kizae, lazima kiongezeke.
Because where there's the grace, anything has been connected to grace, it has to give birth. It has to increase.
Naomba Mungu akupe neema ya kuzalisha vitu, kuzalisha vitu vikubwa.
I pray the Lord will give you the grace of giving birth to things, the grace of increasing things.
Naomba ya kwamba 2026 pesa yenye utakamata, ile pesa utashika, ile biashara utakuwa nayo, hujawahi shika hiyo pesa.
I pray that in 2026, the money that you'll get, the money that you'll grab, the business that you'll have, you have never touched it.
Natangaza ya kwamba kuna watu kabla mwaka hujaisha, kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
I declare that there are people before the year ends, there is something the Lord is going to do.
Watu waulize Mungu wako, Waulize unaomba namna gani?
People ask Ask how you
Waulize unafunga namna gani?
Ask how you People ask where you Hallelujah.
Waulize unaishi wapi? Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono juu.